Sasa utajijuaje wewe kama ni mtu ambaye ulifunga vizuri Ramadhani? Kwanza ujue kwamba Ramadhani imekuzuia na maovu, kwa hivyo baada ya Ramadhani ujizuie na maovu. Saidna Abu Bakar radhiallahu anhu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, alisema man kana yu'minu Muhammad fa inna Muhammad matat wa man kana yu'minu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, yote anayemwabudu Muhammad ndio Mungu wake. Muhammad kashakufa, atafute Mungu mwingine. Lakini anayemwabudu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko hai na hafi. Kwa hivyo mtu yoyote yule aliyekuwa anafunga Ramadhani kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu aendelee kumwogopa Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Yoyote yule ambaye alifunga Ramadhani kwa kuogopa watu wasije wakamuona mtu mbaya, basi na afanye anavyotaka baada ya Ramadhani, kwa sababu yeye hakufunga kwa ajili ya Allah. Na ni watu wengi sana hawafungi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Manake mtu kuswali na kufunga, amri iliyokuwa kubwa zaidi ni kuswali, kwa sababu ndio amri pekee ambayo maulamaa wanasema mtu akiwa haswali kwa makusudi ya hali ya kwamba anajua kama swala ni fardhi ni kafiri. Baadhi ya maulamaa wamekwenda, Imam Ahmad bin Hanbal amekwenda na hoja hiyo, na hoja hiyo wamekwenda na tabiina wengi tu, salafu swalehe wengi tu, wameona kwamba mtu akiwa haswali na anajua swala ni fardhi na anakataa kuswali kwa makusudi, basi mtu huyo atakuwa ni kafiri moja kwa moja, amertadi. Imam Shafi, Imam Abu Hanifa na Imam Malik wao wakasema atakuwa hajartadi, lakini hao wote wanakubaliana kwamba mtu ambaye haswali ni mtu wa motoni moja kwa moja, kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wailun lilmusallin, na aya ya Mwenyezi Mungu ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Lakini kuswali, kutokuswali katika mazingira yetu ya Zanzibar haya na Tanzania si aibu. Watu wengi hawaswali, wala hakuna mtu ambaye anaona haya kwamba hii mimi si swali. Na ukitaka kujua, na sasa hivi watu ambao hawaswali wanazidi zaidi. Ukitaka kujua pale anapokufa mtu, wanakuja zao watu msikitini, watizame wale waliokuwa wako nje hawakuswalia maiti, wote wale hawaswali, wengi wao, kwa sababu wangeswali wangekuja tu japo angalau wakasimama wakafanya nini, lakini ule msikiti wanauogopa. Kwa hivyo watu waliokuwa hawaswali ni wengi sana, lakini si aibu kwamba mtu haswali, lakini watu aibu kwamba mtu hafungi. Kwa hivyo mtu anawezekana akawa ni mtu mbaya, lakini kufunga atafunga. Anafunga kwa sababu gani? Anafunga asiambiwe kobe. Na utakwenda ukamwambia mlevi, maana wewe bwana kobe, ala, mtapigana tena, itakuwa ugomvi mkubwa. Lakini yule mlevi kwamba wewe huswali, anasema mimi siswali, kwani kuna tatizo gani? Na kumbe kutokuswali ndio jambo baya zaidi. Kwa hivyo watu wengi wanafunga kwa sababu ni jamii, ni watu wanafunga. Ukiwa hujafunga utaonekanwa kama si mtu ambaye sawa sawa. Kwa hivyo wanafunga kwa sababu hiyo, wanafunga kwa mazoea, wanafunga kutokana na mila na dasturi zaidi kuliko kujua kwamba ile funga inatakiwa kumfanya yeye awe mcha Mungu. Funga inatakiwa ikusababishe upate kitu kinaitwa istiqama. Mwenyezi Mungu Jalla fil Ula anasema fastaqim kama umirta, amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na dini kama ulivyoamrishwa. Waman taba maaka, na wale wanaotubu pamoja na wewe. Wala tatghau, usichupe mipaka. Innahu bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu lote unalofanya analijua, analiona. Surat Al-Hud aya ya 112. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale watu ambao wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, wanaamini alafu wanatafuta istiqama, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakuwa hawana hofu wala hawatohuzunika. Watakuwa hawana hofu wakati wa kufa wala hawatohuzunika wakati wa kufufuliwa. Watakuwa hawana hofu kwa sababu gani? Kwa sababu malaika watakuja, watawabashiria pepo. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Inapozungumzwa ulaika ashabul janna, maana yake hawa ni watu wa peponi moja kwa moja, yani hawatoingia motoni alafu wakaingia peponi baadaye, kama ambavyo watu wengine Waislamu watakuja kuingia peponi wale watu waovu, lakini baada ya kuungua miaka anayojua Mwenyezi Mungu. Wataungua watu wengi sana, walevi, wazinzi, wanaoacha swala, wanaoacha kufunga, waliokuwa hawatimizi masharti ya kufunga na sasa hivi watu wengi zaidi ni watu wa motoni. Huo ndio ukweli. Watu wa peponi siku hizi ni watu wachache sana.
Na hiyo tutaonesha tu ile dhahir namna vile ambavyo hali ilivyo na watu wanavyokuwa. Kwa hivyo wao ukifuata majority, ukifuata watu wengi, basi ujue na wewe utaingia motoni, ijapokuwa utatoka, lakini hiyo siku ya kutoka motoni haijulikani. Maulamaa wamehitilafiana sana kwamba watu wataingia motoni siku ngapi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka siku maalum. Amesema tu hadithi kwamba Waislamu wana la ilaha illallah mwisho watatoka. Maulama wengine wametafsiri wakasema katika makisio yao basi hii itakuwa miaka 1000. Hichi ndio kiwango cha chini ambacho wao walikuwa wamekifikiria, miaka 1000 mizima watu wataungua kwenye moto, wale Waislamu waliokuwa wanafanya maasi. Muda Mwenyezi Mungu anaujua, lakini dhahiri ilivyo ni kwamba wako Waislamu wataungua motoni kwa sababu ya kukosa istiqama. Istiqama maana yake ni kwamba hawakuendelea na kuacha maovu. Mwenyezi Mungu anasema ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watu wataishi humo milele. Mwenyezi Mungu atujalie jazaun, lakini malipo bima kanu yaamaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Surat Al-Ahqaf aya 13. Akasema tena innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikat, wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, yani wameamini, alafu wakawa na istiqama. Istiqama ni kuendelea kufanya mema na kuyaacha maovu. Katika mambo mawili, kufanya mema na kuacha maovu, linatangulia la kuacha maovu kwanza. Lazima Muislamu aache maovu yote. Katika maovu hakuna compromise. Ama katika mema iko compromise kwamba afanye mtu fardhi, halafu sunna atafanya kwa mujibu wa uwezo wake, lakini kuacha maovu lazima kila mtu aache maovu. Kwa hivyo innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, watateremshiwa malaika. Mwenyezi Mungu atujalie pale wanapokufa. Alla takhafu wala tahzanu, wasiwe na hofu wala wasihuzunike. Wa abshiru bil janna, na hapo watabashiriwa ile pepo, yani utaonesha pepo yako hii bwana. Sasa vipi, unaonaje uingie huku peponi? Ah, tena utakubali, utafanya nini? Kuna mtu mmoja usingizini aliota kama amepelekwa peponi, akaona nyumba yake na mahurulaini wake na ghasia zake na hii, afu akaonyesha na baadhi ya vitu vingine vingine, alafu baadaye wale malaika waliofuatana nayo wakamwambia, sasa tunataka tukurudishe. Sasa munirudishe wapi? Duniani. Anasema ah, mimi nishafika, mimi nimefika, sitaki kurudi hapa, nishaingia katika starehe, alafu nanirudisha. Basi mara baadaye akajiona amegutuka katika usingizi, anajiona yuko katika kitanda chake. Na maana wale malaika walimrejesha kwa nguvu, kwa sababu mtu akiingia peponi, yani akiona kule pepo hataki kurudi. Na akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa ni kweli, hiyo ni pepo yako. Na hayo mambo alikwenda kufahamisha baadhi ya mambo katika hiyo pepo. Kwa hivyo abshiruhu bil jannati lati kuntum tuaduna, surati Fussilat aya ya 30. Na utabashiriwa pepo. Ukibashiriwa pepo utakubali tufe, japo kama nani ya kufa, yani kufa kuna uchungu, lakini madhali pepo ipo pale mtavumilia. Siku moja mimi nakumbuka mara mwanzo kung'oa jino kwa hivyo nikaenda kule hospitali ya nani Muhimbili, kuna rafiki zangu kule. Nilipofika nikamwambia bwana, nataka kung'oa jino. Kwa hivyo akaniambia basi sisi hatung'oi hilo jino, lakini tuna daktari wetu anang'oa, basi tutamwambia. Kwa hivyo haya, nikaenda pale kwa daktari. Daktari alikuwa Mchaga. Alipokuja akaniambia, wewe ndio unataka kung'oa jino? Nikamwambia sawa. Akaenda pale akanichoma sindano pale, akanichoma sindano alafu baadaye akachoma sindano tena watu wengine wengi, yani baadaye akanirudia tena akanigonga gonga hivi kidogo. Baada ya kunigonga nikasihisi, akachukua yale madude yake yale na nini yake akalichukua jino na naambia hivi ndo jino linang'olewa hivi. Asema vumilia ise, kwa sababu wewe ndo nimekuchoma dozi nzima, iliyobakia ni machoma watu 40, kwa hivyo vumilia. Nikavumilia pale kwa sababu ndo nimeambiwa kwamba mie ndo nimechomwa ile nusu ya sindano, lakini yale maumivu yangu nilipatapata, akaling'oa, alafu baadaye nikapatapata fresh kidogo, nikajua kwamba kung'olewa jino shughuli refu. Kwa hivyo na mtu atakiwa Muislamu, akiwa muumini, akitolewa roho atapata machungu, lakini madhali pepo ipo hapo, akashabashiriwa, basi atakuwa na uvumilivu. An Sufyan, kutoka Sufyani qala, amesema qultu ya Rasulullah. Sufyani alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul fil islam, hebu niambie katika Uislamu.
Qaulan, jambo ambalo la asalu anhu ahadan ba'du, hilo jambo nikuulize wewe, nisimuulize mtu mwingine yoyote baadaye. Yani jambo ambalo wewe tu ndo uniambie jambo hilo, hawezi kuniambia mtu mwingine. Qala, akasema kul, sema kwanza. Na hii kul haina maana ya kwamba lazima aseme, lakini kul maana yake sema na ufanye vitendo. Amantu billahi, umwamini Mwenyezi Mungu. Halafu ukisha fastaqim, shikilia ile imani yako. Sahih Muslim hadithi ya 38. Waislamu walio wengi tatizo lao ni hapa kwenye istiqama. Kuamini. Waislamu wengi wameamini kwa sababu Muislamu yoyote yule hata mlevi anaamini kama Mungu yuko, na ndo wakati mwingine anasema kwamba Mungu bwana, mimi mlevi anaweza akaingia peponi alafu anaoswali akaingia motoni, sababu anajua kama uko moto, anajua kama iko pepo, ila anajipa moyo tu katika baadhi ya yale maovu yake.